Yeah, kuna mjamaa aliniambia kuna connection na msanii fulani mkubwa wa Tanzania.
Diamond, si ndio? Diamond, Alikiba ama nani? Ama Harmonize?
Mpaka akanitumia chat screenshots.
Wakichati na yeye, na huyo msanii. Kumbe ametafuta jamaa akamwambia ka profile ya Diamond ama na nini?
Sijui, imagine. So mi nikaamini mpaka nikajua, hey, hapa nafanywa connections za kolabo bana. Da, kidogo kidogo nikaambiwa we hauna, inaitwaje, bado sina, yani sijajulikana vile, sina watu, so I need to do marketing, eh?
Diamond Platnumz featuring Pokomo.
Ndio nijulikane, ndio kule sasa ikuwe easier for them to collaborate with me with a song. Haya, nikasema so tutafanyaje? Haya, tukatafuta doo, nakwambia process zikaanza, lakini hakuna process yenye ilianza. Nikajua tu nisharambwa.
Shachoro hapo, sharambo. Ulitumia pesa?
So mazee, hakuna msanii mwenye hajawahi ramu. Hii journey ni ngumu.
Wasanii wa Malindi ni watu aina gani? Ama wa Coast in general?
Wa Coast, eh? Oh, wasanii wa Malindi, okay. Wa Malindi ama wa Coast?
Wa Coast. Wa Malindi mwanzo.
Okay. Wa Coast, wa Malindi, okay. Hawaeleweki kuwa ni wasanii ama hatueleweki kuwa sisi ni wasanii ama ni vipi? Okay, ona hao mashali wenye wanavaa suruali kama mboza anguka. Au kwangu ni ex. So if anyone is coming to speak to Pokomo Princess, ahakikishe amevaa decent.
Inabidi avae vizuri.
Mwanaume mwenye anavaa suruali huku inaanguka, huyo kwangu ete inaonekana sijui nini hapa. Kwangu it's an ex. Yeah.
Alafu tell me the amount ambayo umeishika kubwa ya pesa. Amount kubwa ya pesa.
As in nishike niwe na ni yangu ama nishike na ni ya kuspend yangu.
Yani umeikwa like yako. Like kusema hii 100,000, this is my money, like this is my money.
Ah, wewe unataka nifungwe wewe nikisema hiyo pesa.
Ah, hata KRA hawaangalii hii video.
Okay, 10,000.
Cha upuzi.
Amount kubwa ni 10,000. Ai, wewe unataka niseme pesa yangu hapana?
Uko safi. Hapa tuko na msanii Pokomo Princess.
Yeah. Wela wela.
Mambo inakuwaje?
Poa vipi?
Nakuona by the way umechora sana, umechora mikono by the way. Ni harusi yako, unaoa, unaolewa ama inakuwaje?
Hey.
Mbona umechora mikono?
Sina la kusema. Si niko coast nawe.
Oh, unadhani ukiwa Coast lazima
Coast style, coast style.
Oh, ukiwa Coast lazima mrembo yote achore hivi.
Yeah, mrembo yoyote anaweza chora coast, yani ni style, lifestyle.
Okay, lakini mara mingi tunaonanga hivi.
Yeah. Actually it's something big coming up. That's why lazima ilikuwa nichore something big, which bado I'm not ready to air it out. Yeah.
Kuolewa pia ni something big. Kushoot video pia ni something big.
That's why I'm saying I'm not ready to air it out.
So tutapata result lini, tutajua lini?
You'll know when the time is right.
Why? What the time is right.
Yeah.
Mungu atatenda.
Amen.
By the way, you have been doing music na naona unafanya poa sana. Alafu kuna hii swali nilikuwa nikuulize. Nimeona madancers wengi sana mwanzo Nairobi wamekuwa wakifanya challenge za ngoma zako.
Yeah. Yeah.
How is that by the way?
Okay. Elaborate your question, please.
Nimeona madancers wengi wanafanya challenge nini, madancers tofauti, wakubwa wakubwa nini na nini.
Yeah.
Hii connection unaipataje kwa sababu ni Nairobi na pia huku Coast kuna madancers. Naona madancers wengi wakifanya by the way. Nimeona kuna tofauti fulani. Madancers wengi wa Nairobi sana nimeona wakidance challenge, wakifanya challenge ngoma zako.
Okay, kitu naweza sema mi kama msanii, Usanii si wa kukaa mahali pamoja. You travel, you have to go place hii kwengine na kwengine, and you have to deal with, lazima udeal na watu wengi, umingle na watu. That's growth kwa msanii yoyote. So for me, I deal with several people like Malindi, pia Mombasa partly, and Nairobi pia kwa ukubwa sana. Ni vile I don't live in Nairobi, but kwa ukubwa niko na channel kubwa sana in Nairobi, yeah. So that's why unaona wenye wamepokea ni wengi because of the channel. Niko na channel kubwa sana ya Nairobi, yeah.
Okay, hivi Pokomo Princess, ni kitu gani unaogopa zaidi?
I only fear God.
Ah. Peke yake?
Yes.
Hauogopi moto, uji moto?
See, I fear God kwa sababu sitaki kwenda kwa hell.
Unaogopa hell?
Ah, nani angependa kuchomeka?
Hakuna mtu anapenda kuchomeka. Ungependa tu kwenda heaven.
Exactly. Yeah.
But na unatumia pesa ngapi? Pokomo Princess ubadhe hutumia pesa ngapi in a day? Like a day, like ile day unajua umespend sana. Ni kama siku ngapi, kama do ngapi una spend in a day?
Nah, it depends. Because I know I'm a spender and sometimes I'm not a spender. So it depends with that day. Yeah.
Tuseme siku yenye umetumia pesa mingi ni kama siku gani ambayo tuseme wakati umetoka na mabeshe na manini na nini, unaweza tumia kama pesa ngapi hivi?
Ah, siwezi sema. Hiyo siwezi sema.
Okay.
Yeah, because I think sometime kuspend it's unaccountable because especially kama umespend without budgeting, ukiangalia you feel like crying. So sometimes you just don't want to see the receipts.
Okay.
Yeah.
Na how is your day like? Ukiamuka nini na nini? Yaani siku yako inakuanga aje kama leo?
Okay, first thing, I wake up very early in the morning. I go on my knees, I pray. Kisha nafanya zoezi, then I take a shower. Then I, of course, una brush meno. Then I have my breakfast. Alafu I go on with the rest of the day. Yeah, kama kuna sessions za zoezi ya music, I go to studio. Then if I have to meet some clients for work, I meet. Then I just spend the rest with my own things that I do at home. Yeah.
What are the kind of your friends? Beshte zako ni watu aina gani?
Okay, I think in my journey, right now I've lost a lot of many friends. Kwa sababu some friends turn out not to be friends. Some friends start new life like getting married, nini, blah, blah, blah. So kila mtu anakuwa busy with their life. So right now I don't really have friends. Yeah. Wenye niko nao ni kwa industry peke yake, in my music industry. Those are the friends that I have right now. Yeah.
Okay. So what don't you love na nini na Malindi?
Huh?
Ni kitu gani ambao hupendi na Malindi?
Hey, wewe utampeleka jela.
Ah.
Okay, Malindi is beautiful. I love Malindi. Kitu gani yenye sipendi? Oh my God, what ni sipendi? Okay, kitu yenye nasinya Malindi, it's because I think it's a tourist town. So most people are not that active. Businesses, they are very slow to pick. So ile slowness ya vitu ndio kitu yenye inaudhi Malindi.
Okay.
Yeah, but otherwise Malindi is a very beautiful town and to live.
By the way, simu yako ya kwanza ni gani na ni simu gani ulinunuanga ya kwanza na ilikuwa pesa ngapi?
Samsung.
Samsung. How much?
Zile original kabisa, then nilinunua ya 10,000.
10,000.
Yeah.
Oh, pesa ilikuwa ni yako ama ulipewa pesa, ulipewa ama ilikuwa ni pesa yako?
Zile za kitambo, ilikuwa ni yangu. Ilikuwa ni yangu. You know what I did? Nilikuwa nafanya kazi kwa as a front office secretary. You know, during this time watu ukifunga shule kwa shule, you go on a holiday. So during the holiday time nikapata kazi mahali kwengine. So nikatoa huku notice ya August, it was on August. So nikatoa notice ya August while kule kwengine nimefanya job. So Ilipofika September, shule zafunguliwa kule, I was going to hand over while huku nilikuwa bado naendelea kazi, so nika receive salaries in both sides. So one hii salary ya huku ndio nikanunua simu. Si ndio? Ai, mbona unacheka? Ama ungefanya nini?
Alafu tell me the amount ambayo umeishika kubwa ya pesa. Amount kubwa ya pesa.
As in nishike niwe na ni yangu ama nishike na ni ya kuspend yangu?
Yani umeikuwa like yako. Like kusema hii 100,000, this is my money, like this is my money.
Ah, wewe unataka nifungwe wewe nikisema hiyo pesa.
Hata KRA hawaangalii hii video.
Okay, 10,000.
Cha upuzi.
Amount kubwa ni 10,000. Ai, wewe unataka niseme pesa yangu hapana? Okay, they vary. It depends. So it varies.
So it's ina vary, tuseme ina vary.
Yeah. Siwezi sema.
Haya, tuambie vitu vitatu ambavyo unatumia sana zaidi ya pesa, zaidi ya pesa.
As in,
Three things that unapenda kutumia sana apart from money, yeah.
zaidi ya pesa.
Apart from money, ni kitu gani unapenda kutumia?
Of course money, I love money.
Okay, money then two.
Okay, napenda of course nini vitu vikubwa. Ay, food.
Food,
Sasa unataka nikujibu nini hapo sasa?
Kitu kingine taja hizo food,
Mi natumia vitu mingi. We, food toa, mi sipendi sana kukula. But of course money ina buy everything. So money in short we opt out. So I can say vitu vikubwa vitatu, it's food. Napenda kutumia.
Apart from kuwa mwanamuziki, kama tuseme sasa ungekuwa mwanamuziki, ungekuwa nani? Tuseme nikuchagulie, ungetaka kuwa kama mwanasiasa, mkulima ama mwalimu? Ungechagua gani?
Mkulima.
Mkulima.
Yes.
Ushaikuwa mkulima? Ushajaribu kuwa mkulima?
Okay, Pokomos are farmers. Since so hata we do farming since I was born. Nikaona how we do farming, blah blah blah. Although ni kitambo sana nishike jembe, but I have the idea of farming and I love nature na napenda vitu natural. Even my food yenye naipanda mimi mwenyewe ndio naona it's more yani napenda vitu yani sisi vya dukani. So for me, farming is the best option I can do. And farming is not expensive. And also you get everything from your farm. Yeah.
Okay. Okay. Hivi Pokomo ashailia juu ya mapenzi?
Ha?
Ashailia juu ya mapenzi?
Sana, sana, sana.
Ilikuwaje? Hebu nielezee.
Nani mwenye hajawahi?
Ilikuwaje?
Kwani mtu analia kwa nini kwa mapenzi? Si mara nyingi unalia if the mapenzi is not working out.
Like uliachwa?
So you have to let it go when you have to let go something. So it's something normal. Hakuna human mwenye hajawahi lia kwa sababu ya mapenzi.
Hatujailia sisi.
Uongo.
Mimi sijalia.
Aish.
Sijalia na ambao unashabikia.
Sometime, somehow.
So kuna timu ambayo unashabikia.
Inategemea, like I don't always watch mpira, but ya World Cup I like watching. And kama hizi teams ndogo ndogo zenye zina play play kama saizi. I don't support any teams. Yeah.
Okay, nikupatie dola 100, dola 500, dola 500, 500 US dollars ama dinner date na rais President Ruto.
Ah, nipe hiyo pesa. Nipe hiyo pesa. Na penye uchumi ni mgumu.
Unaamini kuna Mungu?
Ndio.
Labda ni kitu gani ambao ili happen kwa life yako ukaamini yenyewe, hapa kama si Mungu bana?
Okay, life experience yangu nikikupea ni ndefu sana na ni kubwa. But kipindi chenye I lost my father and bado tulikuwa young, and the way we have to struggle nini na opportunities zilitoka from, like, not from the people we know or we expected them to support, but from strangers. Mi kwangu I see it's like grace. So I believe there's God. Yeah. Na singefika kwenye nimefika right now, even in my career. Yeah.
Who is your greatest inspiration? Mtu gani ambao ukimwangalia hivi huwa hata kama si kwa muziki, popote tu ukimwangalia unahisi anakupa inspire?
My biggest inspiration was my father. Yeah. So although saizi amekufa, but he still remained my biggest inspiration in my life. Yeah.
Okay, in the music industry, who is your inspiration? Nani anakuinspire kwa muziki?
Okay. There are several ladies wenye wanani-inspire tu sana on their journey. Starting from Celine Dion. Celine Dion was and still is my inspiration. And unaona the struggle in music industry and the way mtu ameng'ang'ana. And also I can also say saizi like Beyonce. Beyonce is also part of my inspiration. Yeah.
Umekula nini asubuhi?
Brown bread, fried eggs na black tea.
Okay.
Kwa nini?
Anauliza tu. Ama unapenda kula nini by the way?
Okay, saizi right now I don't siangalii what napenda kula, naangalia what's good for my health.
Okay.
Because as we age, we don't have time to amend. It's not like you are 18 years, you are a teenager, you can eat anyhowly. So as we age, we have to try to amend na zile siku zenye we tumespoil kukula anything, yeah. But chakula yangu favorite ni pilau.
Pilau.
Yes.
Unaendanga gym mara ngapi kwa wiki?
Right now I don't go to gym, but I have my own kind gym, small one, not really a gym, kwa nyumba. So nafanya workout every morning, at least for 1 hour, for 1 hour.
Okay. What the expensive video, which is the expensive video ambao umeifanya ya music yako?
Expensive video ni yenye naenda kushoot very soon.
Budget ya kama hela ngapi hivi?
Ooh, I can't say it now.
Tuambie tu saizi.
Right now I can't say because hatuja finalize everything.
Okay, ni sawa.
Yeah.
Hiyo ni na chini yake ambayo tayari ishashutiwa, ambayo iko tayari iko online. Na ni pesa ngapi?
Yenye ilini cost sana. Wa many bana. Okay, yenye ilini cost sana ni ile video ya Dume Suruali, cause I had to, cause several people were involved, actors here in the video.
Okay.
Yeah.
Kama ngapi hivi? Rough tu, hata si zote, yani kama ngapi hivi?
Kama 200,000 hivi.
Kama like, ukiwa off ni kitu gani unapenda kufanya kuwa nyumbani?
Huwa napenda to try new recipes. Maybe sometime I go swimming. Yeah.
So you're good at kupika, you're good.
Yeah, I'm perfect.
Ukiweza kutana na mtu mwenye alianzisha nini, alianzisha Instagram, ungemwambia afanye nini? Ungemshauri nini?
Okay, so far naona at least inaenda according to technology venye na change every time. So right now hakuna kitu yenye naweza mwambia aongeze.
Oh, kila kitu iko poa.
Yeah, because I'm still learning hata mimi to be on that Instagram.
Oh, learn. Okay, ni kitu gani nikiingia kwa bagi yako siwezi kosa?
Simu.
Simu. Ah, kando na simu.
Hand perfume.
Hand perfume. Okay, na ni kitu gani ambao ama ni wanaume wa aina gani hupendi ama huwezi date nao?
Okay, ona hao mashali wenye wanavaa suruali kama mboza anguka. Au kwangu ni ex. So if anyone is coming to speak to Pokomo Princess, ahakikishe amevaa decent.
Inabidi avae vizuri.
Mwanaume mwenye anavaa suruali huku inaanguka, huyo kwangu ete inaonekana sijui nini hapa. Kwangu it's an ex. Yeah.
Au labda ni kitu gani cha mwisho ulidanganywa? Mtu alikudanganya baadaye ukarealize ukakuja kugundua kwamba hapa alinidanganya.
Yeah, kuna mjamaa aliniambia kuna connection na msanii fulani mkubwa wa Tanzania.
Diamond, si ndio? Diamond, Alikiba ama nani? Ama Harmonize?
Mpaka akanitumia chat screenshots.
Wakichati na yeye, na huyo msanii. Kumbe ametafuta jamaa akamwambia ka profile ya Diamond ama na nini?
Sijui, imagine. So mi nikaamini mpaka nikajua, hey, hapa nafanywa connections za kolabo bana. Da, kidogo kidogo nikaambiwa we hauna inaitwaje, bado sina, yani sijajulikana vile, sina watu, so I need to do marketing, eh?
Diamond Platnumz featuring Pokomo.
Ndio nijulikane, ndio kule sasa ikuwe easier for them to collaborate with me with a song. Haya, nikasema so tutafanyaje? Haya, tukatafuta doo, nakwambia process zikaanza, lakini hakuna process yenye ilianza. Nikajua tu nisharambwa.
Shachoro hapo, sharambo. Ulitumia pesa?
So mazee, hakuna msanii mwenye hajawahi ramu. Hii journey ni ngumu, wasanii wenzangu, take heart. Na kitu kama hiyo, ukipitia vitu issues kama hiyo, you just laugh and you unaipunch zaidi. Yeah, you know. Yeah, hiyo ndio kitu yenye nilijua live alinidanganya. And actually alikuwa na guts ya kusema ni mimi ndio na makosa, hajadanganya. So yeah, lisha tu hivyo.
Una tattoo?
No.
Labda una plans siku moja kuja kuchora tattoo?
No.
Unaonaje wasanii wakichora tattoo?
Mi naweza sema okay, mi sipendi tattoo and hata yenyewe hata nikiona kwa mtu huwa hainiridhishi vile, but someone's choice, I don't interfere. So it's someone's choice. Hiyo ndio naweza sema.
Okay, so ni choice ya mtu.
Yeah.
Yaani unapenda clubbing?
I'm not a clubbing person, but once in a while, maybe once in a while, I go and have fun, like dancing, boom. But once in a while. But I'm not a clubbing person, no. Unless you wanaenda kwa shows, naenda kuperform, that's it.
Okay, wow, unapenda sana. Unapenda kusikiza music? Ni music gani unapenda kusikiza sana kando na music yako?
Okay, actually, siku hizi nasikiza all varieties. Yeah, because mi nachukua music is music. Yeah, but it depends with my mood. Yeah.
Okay, ni mademo aina gani ambao hupendi kuzoeana nao? Mademo.
Siku hizi madem na waogopanga.
Kwa nini? Washai kutenda?
I respect all ladies. I respect them. So what I can say is I love all ladies from afar. Ile mapenzi tu ya mbali.
Hmm? Yeah.
Yeah.
Okay, na ringtone ya simu yako ni gani?
Yeah, Samsung.
Ni ya Samsung. Haujaweka ngoma yako?
Bado.
Mbona? Hupendi?
Mi nataka watu waeke ngoma yangu kama wewe uweke.
Lakini mimi nitaweka, mimi nimeweka pia. Hata ukipiga sasa utasikia. By the way, ushai kuvuta bangi?
No. And I'll never do that.
Unadhani ukivuta ndo tayari utalipuka tu?
No. It's not my interest.
Okay, ni message gani ambayo hupendi kutumia kwa simu yako? Message.
Mtu akutumie hi, umwambie hi, maybe it's after months ama maybe hamjaongeleshana for long.
Aha.
Alafu akwambie niko na emergency, naomba favor.
Naomba favor.
Ai, hiyo nakula kwa hiyo naingia kwa miti kabisa.
Sio. Inabidi hata unapata emergency yako unahepa.
Hey, hiyo emergency.
Unahepa.
Yeah, because to be frank, there's nothing like emergency. Kama unajua you have to, every month you have to do this and this and this. Halafu suddenly uambie mtu eti nimepungukiwa blah blah blah, that's a lie. Because it's something that you knew na unajua, yeah.
Sure. Okay, na ni place gani, ni distance gani refu ushai drive?
From Tana River mpaka hapa bridge tukapita Maaskari.
Hapa bridge, Malindi.
Yeah.
Okay, jina lako kamili ni gani?
Rachel.
Rachel. Okay, unaijua password ya boyfriend wako ya simu?
Nani amekwambia niko na boyfriend? That's a personal. Yani that's indirect unatry kuniuliza, do you have a boyfriend?
Mimi nimeuliza kama unajua
Mi najua password tu yangu ya simu.
password yako ya simu. Okay, mara ya mwisho kwenda boutique kununua nguo ilikuwa lini? Wewe unaenda boutique?
Last week tu.
Wewe unapenda boutique ama unapenda maybe sokoni ambao una mitumba?
No, it depends with the type of, it depends kwa time hiyo unanunua clothes type gani. Kwa sababu kuna zingine nasonesha, kuna zingine nanunua kwa boutique, kuna zingine naenda tu mahali kwa shop ninanunua. So it depends ni type gani nataka.
Okay.
Yeah.
So waweza vaa nguo maybe waweza penda kuvaa, wewe uvaa nguo zote za mtumba, za boutique pia. Okay, sasa unavaa uvangi mtumba?
Mi sivaangi mitumba.
Huvai mtumba?
I don't wear mtumba. Pokomo Princess havai mtumba. I'm a princess bana.
Ni boutique. Ni wa boutique. Okay. Pokomo Princess bana havai nguo za mtumba.
Ai, hapana, mtumba kwangu nai.
Anasema mtumba si yake. Ah, hatari sana. Botiki nakubali. Milioni 10 hapa by the way, unapewa milioni 10 uchore tattoo ya msanii mmoja
Mi nimekwambia I don't do tattoos.
kwa mwili wako. Umepewa milioni 10 uchore tattoo ya msanii mmoja. Ni nani ungemchora? Msanii gani ambaye ungemchora? Msanii wa kiume lakini. Msanii wa kiume.
Me I don't sipakangi nini.
Hawezi chora.
Sichori tattoo.
Hawezi kubali.
But msanii wa kiume mwenye ningemchora in case yani.
Nani?
Anaitwaje huyu msanii? My favorite msanii. Ai, mi sichorangi tattoo. It has to be a Kenyan.
Yeah.
Any a Kenyan.
A Kenyan.
Na hii hakuna msanii mwenye namkufia Kenya.
Yaani hiyo milioni 10 ipotee.
Eti wako.
Nani? Taja wawili.
But okay, me I appreciate if
Taja wasanii wa kike wawili. Wasanii wawili wa kike ni nani? Ambao unawajua.
drop that question. Mi na appreciate my fans na wenye wanani support na wenye wananiona, oh, I'm really doing something, 'cause actually kama msanii we need that encouragement na ile kuambiwa you're doing a good job, do better. We need that, yeah, because inafika time you feel like Mbona nimestuck? So ile watu wakwambia, "Wow, you're doing something," una feel like, "Wow, kumbe I'm doing something, they're seeing it." So you unajiona you pull more, yeah.
Kulikuwa na tetesi kwamba wasanii wa Malindi wamelala sana.
Yeah, wamelala, wamelala, na ukiwashtua, "Mmelala," wanajifanya wanaamka, boom, kisha after few days wanaenda tena chubui ndani ya maji. So it's what I can tell wasanii wa Malindi, consistency, consistency, inaitwaje? Consistency, it's very important.
So wasanii wa Malindi in short wamelala.
Wamelala kwa sababu.